Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni mdaku anayefahamika kwa jina la Juma Lokole. Sasa Juma Lokole, kitu ambacho kimehappen ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Juma bwana ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanamtolea maneno machafu sana Zari the Boss Lady kipindi kile ambacho ameachana na Diamond Platnumz, ambapo kipindi hicho alishawahi kudiriki mpaka kumuita Zari bibi kizee, yani kwamba alikuwa anatumia sana pointi ya kwamba Zari amemzidi Diamond Platnumz umri, kwa hiyo akawa anamuita Zari bibi kizee na Diamond ni kama mtoto mdogo sana kwa Zari na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada tu ya Zari the Boss Lady kuanza kuwa na mahusiano mazuri tena na Diamond Platnumz, hapo ghafla tena Juma ikabidi ahamishe upepo na kujirudisha kwa Zari the Boss Lady na kuanza kumposti na kuanza kuongea ongea maneno fulani hivi kuonyesha kabisa kwamba anajisogeza karibu ya Zari the Boss Lady. Kipindi hicho ni kwamba Zari the Boss Lady alikuwa yuko South Africa na Juma yuko hapa Bongo. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba Zari ametua Dar es Salaam Tanzania, na sasa wamekutana kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu ukizungumzia issue nzima ya Zari tokea afike ni kwamba kulikuwa kuna issue imetokea kwamba watu baada ya Zari kufika tu pale State House pale Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz, ni kwamba wakina Esma, wakina Mama Dangote, Uncle Shamte na watu wengine kibao wa karibu walifika pale kwa ajili ya kukutana na Zari na kumsalimia na vitu vingine kama hivyo kutokea alivyotoka katika safari yake. Lakini kama tunavyofahamu ni kwamba Juma Lokole yuko karibu sana na Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, lakini kwenda kumsalimia Zari hakuwepo, na Esma Platnumz alitumia nafasi hiyo na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba Juma alitakiwa amletee juisi ya miwa lakini hakuileta, kisa ni kwa sababu Zari alikuwa yuko pale State House. So ni kwamba Juma alikuwa kama vile design, japokuwa alikuwa anajipendekeza kwa Zari katika mitandao ya kijamii baada ya kuona Zari amerudisha majeshi kwa Diamond Platnumz, lakini bado alikuwa anaogopa kumface Zari uso kwa uso. Lakini sasa kitu kilichotokea ni kwamba Diamond alikuwa anampa Zari kama media tour fulani hivi katika ile media yake ya Wasafi, yani alikuwa anamtembeza katika miradi tofauti tofauti ya kwake yeye ambayo yeye ndo anaisimamia, ambapo moja kwa moja alienda mpaka Wasafi pale, na tunafahamu kabisa kwamba Juma yupo katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka pale Wasafi, na kipindi hicho yupo pamoja na wakina Dida. Sasa katika kipindi hicho bwana ni kwamba Juma yuko pale, alikuwa ana present kama kawaida, alikuwa yuko studio kwa ajili ya kufanya kazi ambayo anafanya kila siku, lakini sasa ghafla tu ilikuwa ni kama surprise, ni kwamba Diamond aliingia pale akiwa na Zari pamoja na wanawe akina Tiffah pamoja na Prince Nillan. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ile mshtukizo tu wa ghafla, Juma kuonana na Zari uso kwa uso, ali freeze. Yani inamaanisha kwamba aliganda, yani alibaki tu hana cha kufanya, kwa sababu kumbuka tu kwamba kipindi ambacho Diamond Platnumz ameachana na Zari the Boss Lady, ni kipindi ambacho Juma alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao kama unavyofahamu ni kwamba ukimgusa Diamond, ukigusa familia ya Diamond Platnumz pamoja na Wasafi kwa ujumla, basi ujue kabisa kwamba mmoja kati ya watu ambao watakuandama ni Juma Lokole. So kwa kipindi kile ni kwamba kuna kipindi ambacho Zari alikuwa anamsema sana vibaya Diamond kwamba ahudumii familia na vitu vingine kama hivyo. Katika kipindi hicho bwana ni kwamba Juma naye alikuwa anamwandama sana Zari the Boss Lady, na ndo kama nilivyokuambia kwamba alifikia hatua hiyo mpaka ya kumuita Juma alifikia hatua ya kumuita Zari kibibi. Lakini baadaye sasa ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameanza kupatana na Zari the Boss Lady, wakawa wanapiga story, wakawa wanapiga video call, Diamond akawa anasalimiana na wanae, anaanza kuwa karibu na Zari pia. Zari pia akawa mpaka anamposti sometimes, anaweka caption zinazomhusu Diamond, anamzungumzia vizuri na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya Diamond kuachana na Tanasha. So ghafla tu ni kwamba Juma alikuwa naye pia akabadilisha upepo pale pale ghafla, yani akaswitch kutoka kwa kumpondea Zari. Alikuwa anampondea Zari kipindi Diamond yuko na Tanasha, lakini baada ya Diamond kuachana na Tanasha, Juma akaanza kumpondea Tanasha, akawa anajipendekeza kwa Zari baada ya kuona Zari ana mahusiano mazuri tena na Diamond Platnumz.
So Zari alikuwa anaenda naye tu, ana roll naye hivyo hivyo, lakini kama unavyofahamu kwamba Zari bwana ana tabia fulani hivi za kizungu, ni mtu ambaye anakupa makavu straight up, yani face to face, bando to bando. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba baada tu ya Zari kutua hapa Bongo, tulitegemea kwamba tutamuona Juma atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni mstari wa mbele kwenda pale kumlaki Zari na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukitazama sasa hivi alikuwa tayari anaanza kuwa karibu na Zari. So lakini Juma alikuwa anajisikia, tunaweza kusema kwamba inasemekana kwamba vile alikuwa anajisikia aibu kwa sababu hakuwa mstari wa mbele kwenda kumlaki Zari na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hakuonekana airport. Ukiachana airport, pia hata nyumbani kwa Diamond Platnumz pale State House pale Mbezi Beach ni kwamba hakutokea, lakini waliotokea pale alikuwa ni pamoja na Uncle Shamte pamoja na Bisandra, bila kumsahau Esma Platnumz. Na Esma Platnumz tunafahamu kabisa kwamba ni mtu ambaye yuko karibu sana na Juma, kila wanapoenda huwaga wanakuwa pamoja. Ndio maana Esma akadondosha dongo kama vile kumtupia dongo kidogo Juma kwamba mbona hujaja kuniletea juisi ya miwa wakati uliniahidi. It means kwamba Juma ameshindwa hata kumletea juisi ambayo waliahidiana na Esma kwa sababu alikuwa anajisikia aibu kuonana na Zari. So the next day ni kwamba Juma hakutokea tena kwenda kumsalimia Zari, kwa sababu wakati huo kuna picha ambazo zilikuwa zimeshasambaa zikimuonyesha watu kama vile wakina Noeli na watu wengine kibao ambao wako vizuri na Zari walikuwa tayari wameshaenda pale kwa ajili ya kupiga story na Zari na vitu vingine kama hivyo, kumtembelea, lakini Juma haku happen. Lakini sasa ukija ukicheki upande wa pili ni kwamba Juma siku iliyofuata aliendelea na kazi zake kama kawaida, aliingia studio nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapo ndipo tulipoishia kwamba Zari sasa ndo akakutana kule na Juma uso kwa uso studio, ambapo alikuwa Juma kule alikuwa anafanya kipindi pamoja na wakina Dida na vitu vingine kama hivyo. Ghafla tu ndipo akatokea Diamond, watoto pamoja na Zari the Boss Lady. Inavyosema katika zile kuna video zimesambaa katika mitandao ya kijamii kule Instagram kwamba zinamuonyesha Juma baada ya kuonana na Zari uso kwa uso, Juma aliishiwa pose akawa anacheka na vitu vingine kama hivyo. So alikuwa in short alikuwa hana jinsi, yani hana cha kufanya. Na Zari the Boss Lady alimtisha kidogo akumuuliza, yani unafanya nini huku, mbona nimekukuta huku? Juma akawa anacheka cheka, then Zari akamjibu tu akasema sikuwezi. So ilikuwa kama hivyo, lakini ilikuwa vibe pale ilikuwa limeshabadilika na vitu vingine kama hivyo. Juma kama vile alikuwa anajisikia aibu kwa namna moja au nyingine. So kufunika hayo yote, baada ya klipu hiyo kupata comment, klipu ambazo zinaonyesha hilo tukio zilivyopata comment nyingi sana, zikiwa watu wanampondea Juma kwamba Juma bwana kama vile design umembwela fulani hivi, yani umeishiwa pose, kwa sababu hapo mwanzoni wewe ulikuwa unamsema sana Zari na sasa hivi unaanza kujipendekeza, sasa umekutana naye unajisikia haya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba Juma akaamua sasa kujibu yale mashambulizi kwa kuposti picha ya kwake yeye akiwa anamkisi Zari the Boss Lady. So kuna picha ambayo pia Juma ameposti akiwa yuko na Zari akiwa na mbusu, lakini ile tunaweza tukasema kama vile ni lile busu fulani vile kwenye Biblia lile ambao anasema kwamba unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Nadhani unafahamu ni nani tunamzungumzia, Yuda hapo. Ndo kitu ambacho amekionyesha Juma Lokole ni kitendo cha Yuda, na yeye mwenyewe pia huaga sometimes anajiitaga Yuda, so ni kitu ambacho kina make sense kabisa. So baada ya hayo yote kutokea, watu wamekuwa wakicomment sana kuhusiana na issue nzima ya Juma kubadilisha badilisha upande, lakini yeye mwenyewe pia alishawahi kuweka clear akiwa Juma pamoja na Aristotle alishawahi kuweka clear kabisa kwamba wanaangalia upande ambao bosi wao yupo, yani Diamond Platnumz, na wenyewe ndio wanasupport. Wewe je, unaonaje tabia hiyo hapo? Unaizungumziaje tabia ya kama hiyo ambayo nimekuelezea hapo? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele kwa ajili ya update zaidi.